Shida sio tu kwamba walifanya makosa.
Bwana wetu Yesu Kristo ainuliwe sana, watumishi wa Bwana. Hili ni kanisa la Ubalozi wa Mbinguni, The Heavenly Embassy, 2024 mwezi wa kwanza. Kama jinsi mnavyoona mazingira yetu, namna tunavyoabudu kwenye tope, watu wanakaa kwenye tope. Nimeshika video hii ili siku moja wewe na mimi tuweze kumtukuza Mungu katika mwanzo wetu mdogo. Kitu ambacho nataka nikushauri wewe ambaye umeanza kanisa na una mpango wa kumtumikia Mungu ama una wito wa Mungu, usikate tamaa. Unaweza ukafikiri una watu, lakini watakao kusapoti ni wachache sana. Mara nyingi ukiwa mbeba maono, wewe mwenyewe unatakiwa kusimamia maono yako, hata kama itakukatisha tamaa namna gani, wewe usikate tamaa. Mazingira isikubadilishe wewe. Sasa ambao umeitwa na Mungu, pambana ubadilishe mazingira. Kwa hiyo sio kwamba Mungu ametukataa na sio kwamba Mungu ametuacha, ni jambo tu la kumshukuru Mungu. Mvua ni baraka, na kuna watu wanalima wanafanikiwa kupitia kilimo. Mvua hii inabariki. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa mvua hii. Tulikuwa na muda mrefu hatuna mvua hapa Dar es Salaam, lakini kwa sasa Bwana ametupa mvua. Basi ninaomba Mungu apate kubariki wale ambao atakayesikia kufuata video hii. Ndio mazingira yetu. Mimi ni Amiri Jeshi Mtume Michael Monga, nikiwa na mtumishi wa Mungu Mfalme Nabii Boneji Peterson. Kwa hiyo ndio hivyo. Mungu ameniita kukuza watumishi, kuwainua watumishi, kuwatoa chini, kuwapeleka juu, ili wao pia waweze kumtumikia Mungu kwa namna ambayo Mungu amewaita. Kwa hiyo ndio hivyo watumishi wa Mungu, asanteni sana na Mungu awabariki. Amina.